Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya wema wako ambao umekuwa juu ya kila mmoja asubuhi ya leo. Tena umetuleta nyumbani mwako Mungu ili tuweze kusikia neno. Umbariki kila mmoja ambaye alifuatilia neno hili na akapate kuona wema na fadhili zako katika jina lako Bwana Yesu, amen. Neno letu ambalo tunajifunza siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho tafuta kibali cha Mungu. Tafuta kibali cha Mungu. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 4 na mstari ule wa 7. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 na mstari ule wa 7. Kama ukitenda vema hutapata kibali, usipotenda vema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapata uishinde. Kama ukitenda vema hutapata kibali. Maneno haya alikuwa anaambiwa Kain. Kain alikuwa na nduguye Habili. Kain alikuwa ni mkulima wa ardhi. Habili alikuwa ni mfugaji. Hawa wawili wakaenda mbele za Bwana kutoa sadaka. Na walipokwenda kutoa sadaka, maandiko yanasema Mungu alimtakabali Habili, yani alimkubali Habili na sadaka yake, lakini hakumkubali Kain na sadaka yake. Hivyo Kain akaghadhibika baada ya kuona ndugu yake Habili amepata kibali mbele za Mungu. Akaghadhibika, akaanza kuwa na chuki na wivu. Ndipo alipoambiwa maneno hayo kwamba ukitenda vyema hutapata kibali. Maana yake ni kwamba watu hao wawili katika kutenda kwao mbele za Mungu, Habili alikubalika na sadaka yake ikakubalika. Kain hakukubalika, hakupata kibali wala sadaka yake. Mahali hapa yako mambo ya kujifunza. Amen. Maandiko yanaeleza jinsi ambavyo pasipo Mungu, pasipo Yesu, sisi hatuwezi kufanya neno lolote likaweza kufanikiwa. Soma katika kitabu kile cha Yohana sura ya 15 na mstari wa 5 sehemu ile ya pili. Yohana sura ile ya 15 na mstari wa 5 sehemu ile ya pili. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Sehemu ya pili. Maana pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya neno lolote. Bila kibali cha Mungu, bila msaada wa Mungu, sisi wanadamu hatuwezi kufanya jambo lolote likafanikiwa. Ndio maana ni muhimu sana katika maisha yetu sisi tukawa ni watu ambao tunafanya kwa kibali cha Mungu ili tuweze kufanikiwa. Amen. Si swala tu la kuwa na akili, si swala tu la kuwa na uwezo, si swala tu la kutumia njia zingine, lakini tajifunza jinsi ambavyo kibali cha Mungu ni cha lazima katika maisha, zaidi sana maisha ya mtu aaminie. Yeye aliyemwamini Mungu, yeye aliyeokolewa, tunatakiwa kufahamu mapema sana kwamba kama hatutakuwa na kibali katika maisha yetu, katika mambo ambayo tunayafanya, ni vigumu sana Kufanikiwa katika jambo lolote lile ambalo tunalifanya ni vigumu. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari 34 mpaka 35. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari 34 mpaka mstari wa 35. Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambue kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Kuwa na kibali ni kukubaliwa, Mungu kutukubali, na tena katika kutukubali sasa akatupatia kibali, na sio kibali tu, lakini yeye mwenyewe akawa nyuma ya lile ambalo tunaliwaza au kulifanya, tukauona msaada wake, tukauona uwezo wake, tukaweza kuona uwepo wa Mungu katika jambo lile ambalo tunalifanya, na likafanyika kwa namna iliyo rahisi sana na kwa mafanikio makubwa. Sasa ndipo maandiko yanaposema, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Mtu amchaye Bwana na kutenda haki, huyo atapata kibali machoni pa Bwana. Amen. Na tunaweza kuona katika kila jambo kwamba kuna kuwa na kibali, kama jinsi ambavyo hata katika kutoa sadaka Kain na Habili kulikuwa na kibali. Tukifanya pasipo kibali, jambo lile linakuwa halina baraka mbele za Mungu, halina baraka, hakuna thawabu yoyote ambayo tunapata katika mambo ambayo tunayaendea pasipo kuwa na kibali. Kwa mfano, ili eneo la utoaji, eneo la utoaji linahitaji kuwa na kibali, na sio tu eneo hilo, katika mambo yote ambayo tunafanya kwa ajili ya Mungu lazima tuhakikishe kwamba tuna kibali. Tuna kibali. Na hata neno lenyewe linaelekeza ni jinsi gani tunaweza kufanya ili lile tunalolifanya lipate kibali machoni pake Mungu. Watu wengi tunapokuwa tunafanya utumishi au huduma yoyote ile, tunafanya kwa kadiri sisi tunavyoona inafaa, bila kuangalia kwamba je, tunafanya na katika kufanya kwetu, katika kutumika kwetu, katika kutenda jambo hili tunafanya litapata kibali mbele za Mungu. Habili alipata kibali, Kain hakupata kibali kutokana na matendo yao na jinsi hata walivyotoa. Angalia neno linavyofundisha juu ya utoaji wenye kibali. Kitabu kile cha Mambo ya Walawi sura ya 22 mstari wa 17 mpaka 22. Mambo ya Walawi sura ya 22 mstari wa 17 mpaka 22. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanawe na wana wa Israeli wote, uwaambie, mtu yeyote wa nyumba ya Israeli au wa wageni walio katika Israeli atakayetoa matoleo yake. Mtu ambaye anataka kutoa sadaka, hapo kuna maelekezo. Atakayetoa matoleo yake, kama ni nadhiri zao mojawapo, au kama ni sadaka yoyote ya hiari watakayomtolea Bwana kuwa sadaka ya kuteketezwa, ili mpate kukubaliwa. Tuseme wote, ili mpate kukubaliwa. Rudia tena, ili mpate kukubaliwa, mtaleta mume mkamilifu katika ng'ombe au katika kondoo au katika mbuzi. Lakini mnyama yeyote aliye na kilema msimtoe, kwa kuwa hatakubaliwa kwa ajili yenu. Na mtu awaye yote atakayemtolea Bwana dhabihu katika sadaka za amani, ili kuondoa nadhiri, au sadaka ya moyo wa kupenda katika ng'ombe au katika kondoo, atakuwa mkamilifu, apate kukubaliwa Pasiwe na kilema ndani yake chochote, kipofu au aliyevunjika mahali au kiwete au aliye na vidonda au aliye na upele au aliye na kikoko. Hamtamtolea Bwana wanyama hao, wala msiwasongeze kwa Bwana kwa njia ya moto juu ya madhabahu. Unaweza kuona jinsi ambavyo Mungu anaelezea utoaji ambao una kibali. Kuna namna ya kutenda ambayo tunapata kibali, si kufanya tu ili mradi unafanya. Unaweza kuwa unafanya namna hiyo, huna kibali na haikusaidii na huwezi kubarikiwa. Mambo ya Walaki, ni kitabu cha Malaki, kitabu cha Malaki sura ya kwanza, kitabu cha Malaki sura ya kwanza mstari wa 6 alafu wa 8 alafu wa 14. Malaki sura ya kwanza mstari wa 6 alafu wa 8 alafu wa 14. Mungu anaeleza jinsi, bado anasisitiza katika utoaji. Mwana humheshimu baba yake na mtumishi humcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kichwa changu kiwapi? Bwana wa majeshi awauliza ninyi, enyi makuhani mnaolidharau jina langu, nanyi mwasema tumelidharau jina lako kwa jinsi gani? Mstari wa 8. Tena mtoapo sadaka aliye kipofu si vibaya, na mtoapo sadaka walio vilema na wagonjwa si vibaya. Haya, mtolee liwali wako, je, atakuwa radhi nawe au atakukubali nafsi yako? Angalia hilo neno, atakukubali nafsi yako, yaani kwamba utapata kibali, asema Bwana wa majeshi. Mstari wa 14 sasa. Lakini na alaaniwe mtu mwenye kudanganya, ambaye katika kundi lake ana mume akaweka nadhiri ili amtolee Bwana kitu kilicho na kilema. Kwa maana mimi ni mfalme mkuu, asema Bwana wa majeshi, na jina langu latisha katika mataifa. Kumbe katika utoaji mtu anaweza kupata laana, badala ya kupata kibali akapata laana, maana ametoa kilicho kinyonge, kilema, kilicho kilema, kisichofaa. Nimekuwa nikiona kwa mfano wako watu ambao wanachukua noti zilizochanika au zimechakaa, anakuja anaweka katika chombo cha sadaka, anatoa kilicho kilema kisichofaa. Namna hiyo mtu huyo atajipatia hatia, atapata hatia. Maandiko yanasema kwamba alaaniwe. Kwa hiyo ni vibaya sana kuchukua kitu kisichofaa alafu mtu akakileta katika madhabahu ya Bwana. Unaleta katika madhabahu ya Bwana, unaunganisha kile ulichokitoa kinakuwakilisha, alafu unawakilishwa na kitu kisichofaa mbele za Mungu. Mungu anasema alaaniwe. Lakini katika utoaji, kinyume chake, tunaweza tukajipatia kibali mbele za Mungu, kama jinsi ambavyo Habili alipata kibali mbele za Mungu. Kwani Habili hata akapata kibali, alitoa nini? Mwanzo sura ya 4. Alitoa nini? Biblia inaeleza jinsi ambavyo Mungu alimtakabali Habili na sadaka yake. Mstari ule wa 3, Mwanzo sura ya 4 mstari wa 3 mpaka mstari wa 7. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake. Sasa angalia mstari wa 4 unavyoelezea habari za Habili. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kain hakumtakabali wala sadaka yake. Kain akaghadhibika uso wake na kukunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali. Kwa hiyo swala hapo lilikuwa tu ni kutenda vyema apate kibali. Mwenzake alitenda vyema machoni pa Bwana akapata kibali. Kwa hiyo hapa tunaweza kuona jinsi ambavyo Mungu anaangalia sana jinsi tunavyofanya ili tuweze kupata kibali mbele zake. Amen. Kwa tungeweza kusema kibali ni kupata upendeleo maalum mbele za Mungu. Kibali. Kibali, katika kibali kuna wema wa Mungu. Wema wa Mungu, kuna uwepo wa Mungu, kuna msaada wa Mungu. Mahali ambapo kuna kibali cha Mungu kuna matokeo yaliyo tofauti kabisa. Utaweza kuona kwa mfano wakati ule wana Israeli walipokuwa wanatoka Misri kwenda Kanaani. Mungu alimwagiza Musa kwamba wakati mtakapokuwa mnatoka, waambieni wa Misri wawape vitu, wawape vitu vya fedha, wawape wote dhahabu, mavazi na chochote kile cha thamani. Waambieni wa Misri wawape vitu hivyo na watatoa. Mungu akatoa kibali hicho kwamba chochote utakachowaambia wa Misri, wana Israeli, kwamba wapatie wakati wanaondoka, watawapatia, kwa sababu Mungu alikuwa ametoa hicho kibali. Angalia kitabu cha Kutoka sura 12, kitabu cha Kutoka sura ile ya 12 mstari wa 35 mpaka 36. Kitabu cha Kutoka sura 32, sura 12 mstari ule wa 35 mpaka 36. Wana wa Israeli wakafanya kama neno lile la Musa, wakataka kwa Wamisri vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi. Bwana akawajalia kupendelewa. Hapo inatumika neno kupendelewa. Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri, hata wakawapa kila walichokitaka, nao wakawateka Wamisri nyara. Nao wakawateka Wamisri nyara. Bwana akawajalia kupendelewa. Angalia hapo hapo Kutoka sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Sura 11 mstari wa kwanza mpaka wa 3, kitabu cha Kutoka. Bwana akamwambia Musa, liko pigo moja bado nitakaloleta juu ya Farao na juu ya Misri. Baadaye atawapa ninyi ruhusa mtoke huku. Naye hapo atakapowapa ruhusa atawafukuza mtoke huku kabisa kabisa. Basi nena wewe masikioni mwa watu hawa, na kila mtu mume na atake kwa jirani yake, na kila mtu mwanamke atake kwa jirani yake vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu. Bwana akawapa watu hao kibali machoni pa Wamisri. Tuseme akawapa kibali machoni pa Wamisri. Zaidi ya hayo, Musa alikuwa ni mkuu sana katika nchi ya Misri, machoni pa watumishi wa Farao na machoni pa watu wake. Kwa hiyo kilichotokea wakati wanaondoka, wana wa Israeli wakawaambia wa Misri kwamba wawape vitu vyao vyenye thamani, vitu vya dhahabu, vitu vya fedha, mavazi. Kwa sababu kulikuwa na kibali cha Mungu, wale watu wakatoa hivi vitu vyote Alafu ndipo wana Israeli walipoanza safari wakaondoka. Walipokuwa wamekwisha kufika mbali, huku nyuma Farao akastuka. Akaona tumefanya nini? Wale watu tumewaruhusu wameondoka, alafu wamechukua na mali zetu zote wameondoka nazo. Haiwezekani. Wale watu lazima tuwafuatilie, tuwarudishe, warudishe na vitu vyetu. Warudishe na vitu vyetu. Akaandaa jeshi lake na magari ya vita na farasi ili kuwafuatilia wana wa Israeli ambao walishaanza safari waweze kurudi na warudishe vitu ambavyo walivichukua kwa kibali cha Mungu. Farao hakufanikiwa katika hilo. Matokeo yake aliangamia. Mungu akitoa kibali katika jambo fulani hivi, hakuna mtu anaweza kuzuia. Hakuna mtu anaweza kuzuia. Ndio maana ni muhimu tuwe na kibali cha Mungu, sababu tukiwa na kibali cha Mungu, jambo hilo tutalifanya na litafanikiwa bila shaka katika jina la Yesu. Vikwazo vya kila namna vinavyohusiana na jambo hilo au kazi hiyo au baraka hizo au lolote lile ambalo lina kibali cha Mungu, hakuna mtu anaweza kuzuia. Ndio maana ni muhimu kuwa na kibali. Shughuli yako unayoifanya, chochote unachokifanya, unachokiendea, kikiwa na kibali cha Mungu, lazima hilo jambo litafanikiwa tu. Hakuna mtu atazuia. Amen. Ndio maana ni muhimu sana watu wa Mungu kuhakikisha kwamba tunakuwa na kibali. Amen. Utakumbuka wakati ule Wayahudi walipokuwa mfalme katika nchi ya ugenini alipokuwa ameamuru kwamba Wayahudi wote waweze kuuawa kwa ajili ya lile neno ambalo Hamani alimwambia mfalme kwamba watu hawa hawafai, watu hawa wako kinyume na wewe, inabidi wauawe na nini. Na mfalme kwa ushawishi na kwa taarifa za uongo za Hamani akakubaliana na hilo swala, akatoa idhini kwamba Wayahudi wote wauawe. Wakati huo Esther Myahudi alikuwa ndio malkia, na Wayahudi wote wakawaza kwamba itakuwaje neno hili, na tarehe ilikuwa imepangwa ya kutekeleza jambo hilo. Kumwona mfalme ilikuwa sio rahisi. Kupata kibali cha kumwona mfalme ilikuwa ni jambo gumu sana, hata kwa Esther yeye mwenyewe ambaye alikuwa ni malkia wa mfalme, bado ilikuwa ni ngumu. Na hivyo wana wa Israeli wakasema hapa kuna namna nyingine ya kufanya. Wayahudi wakasema hapa inabidi kufunga na kuomba, alafu Esther utakwenda kumwona mfalme kinyume cha utaratibu, kwa sababu tutakuwa tumeomba, Mungu atakutangulia. Esther akasema ni vema watu wote wafunge na kuomba, na mimi mwenyewe nafunga na kuomba siku tatu. Nitakwenda kumwona mfalme kinyume cha sheria, kama kuangamia niangamie. Ilivyokuwa ni kwamba kwenda kwa mfalme bila kibali ilikuwa inampasa mtu huyo kuuawa. Huwezi kwenda kwa mfalme bila kibali, lazima yeye mwenyewe atoe hiyo ruhusa. Muda jinsi ulivyokuwa umekaribia, hakukuwa na namna yoyote ile, ilibidi Wayahudi watumie hiyo njia. Kwa hiyo wakafunga na kuomba siku tatu ili Esther malkia aende akaonane na mfalme kinyume na utaratibu, ili amwelezee matatizo aliyo nayo, na ikiwezekana amri ile ambayo ilikuwa imetolewa kwa mkono wa mfalme iweze kufutwa au kubadilishwa. Kwa hiyo watu wale wakaomba siku tatu. Ilikuwaje? Kitabu cha Esther. Wakafunga na kuomba siku tatu. Twende tuangalie kitabu cha Esther sura ile ya 4 mstari wa 15 mpaka 17. Kitabu cha Esta sura ya 4 mstari wa 15 mpaka 17. Basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai, wende ukawakusanya Wayahudi wote waliopo hapo Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esta alivyomwagiza. Tuendelee sasa na habari hiyo, sura ya 5 kitabu cha Esta mstari wa kwanza mpaka wa 3. Mstari wa kwanza mpaka wa 3. Ikawa siku ya tatu, Esta alijivika mavazi yake ya kifalme, akasimama katika ua wa ndani wa nyumba ya mfalme kuelekea nyumba ya mfalme. Naye mfalme akaketi juu ya kiti chake cha enzi katika nyumba ya mfalme kuelekea mlango wa nyumba. Ikawa mfalme alipomwona Malkia Esta amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake. Naye mfalme akamnyoshea Esta fimbo ya dhahabu aliyokuwa nayo mkononi. Basi Esta akakaribia akaigusa ncha ya fimbo. Mfalme akamwambia Malkia Esta, wataka nini? Nayo ni nini? Nayo ni haja gani ulio nayo? Utapewa hata nusu ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali hapa hakukuwa na kibali, hakukuwa na ruhusa ya kuonana na mfalme, lakini wakatafuta kibali cha kuonana na mfalme, wakatafuta kibali hicho mbele za Mungu kwa kufunga na kuomba siku 3. Amen. Si tu kwamba ulipata kibali, lakini mfalme akauliza, una haja gani wewe Esta hata umenijia pasipo kibali? Akapata kibali machoni pa mfalme. Akamuuliza, unahitaji nini? Hata ikiwa nusu ya ufalme wangu nitakupa. Ndugu zangu, hatuna kitu kwa sababu hatutafuti kibali mbele za Bwana. Hatutafuti kibali. Tunakwepa kutafuta kibali mbele za Mungu kwa ajili ya mambo tunayohitaji, tukidhani ya kwamba sisi wenyewe kwa kutumainia vile tulivyo na tulivyo navyo tunaweza kupata kibali. Kibali kinatoka juu kwa Bwana. Kibali kinatoka juu kwa Mungu. Tunawatumainia wanadamu, tunawatumainia ndugu zetu wenye uwezo, tunawatumainia ndugu zetu wenye nafasi na vyeo mbalimbali kwamba watatusaidia. Matokeo yake tumekaa hatujafanikiwa na tunaanza kuwalaumu wengine. Oh, unajua huyu fulani, huyu ndio aliyesababisha matatizo, huyu fulani. Tafuta kibali kwa Mungu wewe. Tafuta kibali mbele za Bwana. Ukipata kibali mbele za Bwana, hakuna mtu yeyote anaweza kuweka kikwazo katika jambo ambalo umepata kibali. Huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli. Tunakwepa gharama za kupata kibali. Wayahudi walifunga siku 3. Ukifuatilia habari hii, ile amri ya mfalme ambayo ilikuwa imewekwa ya kuwaua Wayahudi wote ilifutwa. Si tu kwamba ilifutwa, lakini yule aliyekuwa amechochea habari hizo, Hamani, yeye mwenyewe ndiye alitundikwa kwenye mti akafa. Ndugu zangu, tuwe watu wa kutafuta kibali. Tuwe watu wa kutafuta kibali mbele za Bwana. Namna yoyote ile ya kukwepa kupata kibali cha Mungu. Ndiyo maana tunahangaika sana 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 kwenye mambo yetu na hatufanikiwi. Si tu kwa sababu una fedha unaweza kufanya biashara. Umepata kibali. Umepata kibali.
Si tu kwa sababu unaweza kufanya kile kile, unakwenda tu unafanya, una kibali. Kama jambo hilo halina kibali, matokeo yake yatakuwa ni sifuri. Lakini jambo lolote lile, hata kama ni dogo, hata kama ni dhaifu, hata kama ni dhaifu kwa macho na kwa akili ya kibinadamu, hata kama ni dhaifu, likipata kibali mbele za Mungu, matokeo yake yanakuwa ni ya kushangaza katika jina la Yesu. Tutafute kibali. Kuna gharama kutafuta kibali. Amen. Tukikwepa gharama hiyo, tutaishia kushindwa siku zote. Lakini tukipata kibali cha Bwana, tutakuwa ni watu wa kushinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. Kwa hiyo kibali ni muhimu sana katika maisha ya mtu ambaye anamwamini Kristo. Maisha yaaminie. Tuangalie mambo machache hapa ambayo ukiwa na kibali, yani haya yanakuwa ni dhahiri. Mambo machache. Kwanza, mtu mwenye kibali haijalishi yuko wapi, mahali gani, iwe ni gerezani au ni utumwani, iwe ni ugenini, mahali ambapo hamjui mtu yeyote yule, ukiwa na kibali cha Mungu, popote utakapokuwepo bado utafanikiwa. Amen. Utafanikiwa. Utafanikiwa. Utapata upendeleo. Watu watakuwa upande wako. Utakuwa ni mtu mwenye furaha, haijalishi wapi ulipo. Kinachomata ni kibali cha Mungu. Haijalishi uko wapi. Yusufu alikuwa gerezani akafungwa. Biblia inasema kwamba Mungu alikuwa pamoja naye gerezani. Bado kule kule gerezani alipata nafasi Yusufu ya kuongoza wengine. Alipokuwa mtumwa nyumbani kwa Potifa, bado Yusufu alifanywa kuwa kiongozi na akapewa kusimamia mambo yote katika nyumba ya Potifa. Kile ni kibali cha Mungu. Lakini kumbuka, Yusufu alikuwa ni mtumwa gerezani. Yusufu alikuwa ni mfungwa. Lakini kwa sababu kulikuwa na kibali cha Mungu, huko kote alikopita bado alikuwa ni mtu mwenye furaha sana na amani wakati wote kwa sababu ya kibali. Zaburi ya 89 mstari wa 15 mpaka 16. Zaburi 89 mstari wa 15 mpaka 16. Heri watu wale waijuao sauti ya shangwe. Ee Bwana, huenda katika nuru, huenenda katika nuru ya uso wako. Kwa jina lako hufurahi mchana kutwa, na kwa haki yako hutukuzwa. Hao watu ambao wanakuwa katika uwepo wa Mungu, wana kibali cha Mungu, ni watu ambao wanaenenda katika nuru ya uso wake Bwana, na kwa jina la Bwana ni watu ambao wamejawa na furaha mchana kutwa. Haijalishi yuko wapi, anafanya nini, yuko gerezani, yuko utumwani, ni mtu mwenye furaha mchana kutwa. Mwanzo 39 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kitabu cha Mwanzo sura ya 39 mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 4. Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Kwanza uone kibali kwanza, kibali cha kwanza. Huyu mtumwa ananunuliwa na mtu mkuu sana. Sawa? Huyu Potifa alikuwa ni mtu mkubwa, akida wa Farao, mkuu wa askari.
Mkuu wa askari, mtu mkubwa, anamnunua Yusufu. Hiyo pointi namba 1. Unafikiri ukinunuliwa na mtu mkubwa ukaenda kutumika kwa mtu mkubwa, wewe utakuwa ni mtu wa namna gani? Wakati kule umepelekwa kama mtumwa, unaweza ukawa na maisha mazuri kuliko hata maisha ambayo ulikuwa nayo kabla hujawa mtumwa kwa wazazi wako, si ndio? Leo umechukuliwa kama mtumwa ukafanye kazi nyumbani kwa waziri mkuu, na wewe utakula chakula cha waziri mkuu kule kwa waziri mkuu, si utakuwa unakaa kwenye nyumba ile ile ambayo anakaa waziri mkuu? Maji, umeme, kila kitu, vyote vilivyo pale kwa waziri mkuu, wewe unafanya kazi mle ndani, maisha yako yatakuwa mazuri kuliko hata watu wengine ambao wanafanya biashara huku mtaani. Kweli si kweli? Kwa sababu unafanya kazi nyumbani kwa mtu aliye mkuu. Sasa ile tu Yusufu anaenda kuuzwa sokoni, ananunuliwa na akida wa Farao, mkuu wa askari. Mstari wa pili kuendelea. Biblia inasema Bwana akawa pamoja na Yusufu. Hey. Naye akastawi. Ni mtumwa huyo, lakini kwa sababu ana kibali, bado katika utumwa wake anafanya nini? Anastawi. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi. Naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake yote, yaliyomo akaiweka mkononi mwake. Yusufu akaja kuwa mkuu nyumbani kwa Potifa. Hicho ni cheo kikubwa sana, lakini hicho ni kibali cha Mungu, sababu Yusufu alikuwa na nani? Alikuwa na Mungu. Bwana akawa pamoja naye. Sikiliza, Bwana akiwa pamoja na wewe, popote pale utakapokwenda, utashangaa watu wanataka wawe pamoja na wewe. Alafu utashangaa watu wanaanza kukutegemea na kukuuliza wewe mambo ambayo hukudhani, kwa sababu wewe ni mgeni pale. Unapewa nafasi fulani ya juu, unapata upendeleo fulani, wakati wewe huenda ni mgeni, umewakuta wenyeji pale, lakini unapewa nafasi, unaheshimiwa, unapewa kipaumbele. Hicho ni kibali cha Bwana. Hicho ni kibali cha Bwana. Ndivyo ilivyokuwa kwa Yusufu. Angalia tena mstari wa 21 hapa pa Mwanzo sura 39 mstari wa 21. Wakati sasa Yusufu akiwa gerezani, amefungwa kwa hila, yuko gerezani, lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Akapewa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Kwa hiyo maisha ya Yusufu bado ndani ya gereza, ungedhani kwamba labda huyu si mfungwa. Kwa gereza akampa mahali pazuri pa kulala, akahakikisha anakula vizuri, na gereza lenyewe ambalo lilifungwa ilikuwa ni gereza la wafungwa wa mfalme. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo kibali kinabadilisha maisha ya mtu. Amen. Lakini sio hilo tu. Namba 2, mtu mwenye kibali anakuwa na ulinzi wa Mungu. Anakuwa na ulinzi wa Mungu. Kibali kinampa mtu ulinzi. Ulinzi. Huna kibali huwezi kupata ulinzi. Zaburi sura ya 5 mstari wa 12. Zaburi sura ya 5 na mstari wa 12. Kwa maana wewe utambariki mwenye haki, Bwana utamzungushia radhi kama ngao. Mungu anambariki mtu mwenye haki na mtu mwenye kibali. Utaweza kuona Mungu hamruhusu mtu huyo, haruhusu mtu huyo kuguswa au kuonewa. Yeye mwenyewe anasimama kutetea, na wakati mwingine anawakemea watu ambao wana nia mbaya na watu wake ambao wana kibali. Mungu mwenyewe anaweza kukemea. Angalia kitabu kile cha Zaburi 105 mstari wa 13 mpaka 15. Zaburi 105 mstari wa 13 mpaka mstari wa 15. Wakatangatanga toka taifa hata taifa, toka ufalme mmoja hata kwa watu wengine. Hakumwacha mtu awaonee, hata wafalme aliwakemea kwa ajili yao, akisema, msiwaguse masihi wangu, wala msiwadhuru nabii zangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Msiwaguse masihi wangu, wala msiwaonee nabii zangu. Hao watu wana kibali. Huyo mtu ana kibali. Mungu anaweza taka kuotesha ndoto kwamba usimdhuru huyo mtu, mwache, usimguse, huyo ni mtu wangu. Ana kibali cha Bwana. Amen. Na ndivyo inavyokuwa. Tunapokuwa na ulinzi wa Mungu tunakuwa na kibali. Lakini sio hilo tu. Namba 3, kuinuliwa maishani kunahitaji kibali cha Mungu. Sio swala tu la juhudi zako na bidii yako ulionayo, sio elimu yako tu. Kuna watu wana elimu za juu lakini wanahangaika tu mitaani. Wengine wana kazi nzuri, wana vipato vizuri, lakini angalia maisha yao hayafanani. Hakuna kibali cha Mungu. Mtu mwingine wa kawaida kabisa, wala hana, si tajiri, ni mtu wa kawaida, kipato chake cha kawaida. Kwa sababu ana kibali cha Mungu, kila anachokifanya kinafanikiwa. Kila anachokifanya kinafanikiwa. Wako watu ambao wanamiliki vitu, wengine wamefanikiwa hata kujenga nyumba. Mtu unashangaa, huyu amewezaje kujenga nyumba? Mbona ninamzidi kipato, ninamzidi kwa lolote lile, yeye ameweza kufanikiwa vipi? Kibali cha Mungu. Pamoja na fedha zako una kibali. Pamoja na cheo ulicho nacho una kibali. Mwenye kibali anaweza kafanya mambo makubwa na ukashangaa kwamba imekuwaje. Ni kibali cha Bwana. Amen. Kwa hiyo kuinuliwa maishani kunahitaji kibali. Yusufu alitolewa gerezani moja kwa moja akaenda kuwa waziri mkuu. Kile kilikuwa ni kibali cha Mungu. Haikuwa kwa sababu ya elimu alionayo wala fedha alizonazo wala lolote, lakini Mungu ndiye ambaye alimwinua Yusufu kutoka hapo akamfanya kuwa waziri mkuu wa Misri. Amen. Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa 39 mpaka 40. Mwanzo 41 mstari wa 39 mpaka ule wa 40. Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Kwa hiyo baada ya Farao kwa mamlaka aliyekuwa anafuata alikuwa ni Yusufu, na ni Mungu alimuinua namna hiyo. Lakini sio hilo tu, tunamwona pia Esther. Esther alikuwa ni binti yatima. Esther alichukuliwa utumwani pamoja na mjomba wake Mordekai na Wayahudi wengine, wakachukuliwa utumwani. Lakini wakati wakiwa kule utumwani nchi ya ugenini, Esther akapata nafasi ya kuwa malkia, nafasi ambayo aliondolewa malkia aliyekuwepo, aliyekuwa anaitwa Vashti.
Huyu Vashti akaonekana hamtii mfalme, akatolewa. Alipotolewa pale, wakasema atafutwe binti mwingine mzuri ambaye atashika nafasi ya Vashti malkia. Sasa katika kutafuta nani anafaa kuwa malkia, nafasi hiyo ikaja kumwangukia Esther, aliyekuwa binti yatima, amechukuliwa utumwani ugenini. Kutoka utumwani, kutoka katika uyatima, hajulikani na yeyote ile, mpaka kuwa malkia wa mfalme ikulu. Hicho ni kibali cha Mungu. Hicho ni kibali cha Mungu. Kitabu cha Esther sura ya pili na mstari ule wa 17. Esther sura ya pili mstari ule wa 17. Mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti. Badala ya Vashti. Unaweza kuona jinsi ambavyo alipata neema na kibali, hiyo inatoka juu mbinguni. Ndio maana ndugu yangu, tafuta kibali cha Mungu. Nakwambia hivi, tafuta kibali cha Mungu. Ukiwa na kibali cha Mungu, maisha yako hayatabaki jinsi yalivyo. Maisha yako hayatabaki jinsi yalivyo. Tunatumia nguvu nyingi, tunatumia bidii nyingi, tunatumia kila kitu, lakini hatujui ya kwamba kutoka hapo tulipo tunahitaji kibali cha Mungu. Hebu tafuta kibali cha Mungu. Tafuta kibali cha Mungu utoke hapo ulipo. Tafuta kibali cha Mungu ufanikiwe katika mambo yako. Tutafute kibali cha Bwana. Kibali cha Bwana kikiwepo, njia za Mungu sio njia zetu. Hata tumia hizi njia ambazo sisi tunazitumia za kutumia akili na ufahamu na mambo mengine na fedha. Mungu njia zake si njia zetu. Amen. Esther akawa malkia bila kutarajia. Lakini sio hilo tu. Namba 4, kibali cha Mungu ndicho kinachomfanya mtu kuwa tajiri. Kibali cha Mungu ndicho kinachomfanya mtu kuwa tajiri. Unaweza kuhangaika sana kutafuta utajiri ukaishia kuwa mtu wa kawaida. Lakini mwingine kwa kibali cha Mungu akapata kufanikiwa na kuwa tajiri kwa namna iliyo rahisi sana. Mwanzo sura 24 mstari wa kwanza. Mwanzo 24 mstari wa kwanza. Basi Ibrahimu alikuwa mzee mwenye miaka mingi, na Bwana alikuwa amembariki Ibrahimu katika vitu vyote. Bwana Ibrahimu akamfanya kuwa tajiri sana tu sana, wala kuomba utajiri, lakini kibali. Na wakati wote tujue kibali kina sababu zake. Kibali hakiji tu hivi, umekaa tu hivi kibali kinakuja. No. Kuna mambo ambayo yakionekana kwetu Mungu anatupa kibali. Kwa mfano Ibrahimu haikutokea tu hivi hivi, lakini kuna mambo ambayo Ibrahimu aliyafanya akapata kibali. Mwanzo sura 22 mstari ule wa 15 mpaka 18. Mwanzo sura 22 mstari wa 15 mpaka 18. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili. Kwa kuwa umetenda neno hili. Kuna jambo alitenda Ibrahimu. Kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao pekee. Kumbe hakumzuilia mtoto.
Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu. Kwa hapa kuna mambo mawili. Kwanza, Ibrahimu hakumzuilia mwanawe ambaye Mungu alimhitaji, na pili, alitii. Sasa Mungu anampa kibali cha Ibrahimu kubarikiwa, na ananenewa hapo mambo hayo mazito ambayo yatampata Ibrahimu na uzao wake na kizazi chake. Hakuzuilia kile ambacho Mungu alikihitaji kwake, alitii sauti yake. Unajua wengi tunazuia vitu ambavyo Mungu anavitaka kwetu. Mungu anakuhitaji umtumikie, unazuia. Unazuia. Huku tayari. Mungu anakuhitaji umtolee, unazuia. Usijue kuwa unazuia kibali chako mwenyewe. Mungu anakuagiza neno, hautii. Unakaidi. Unapokuwa unakaidi, unazuia kibali. Ibrahim alipata kibali kwa sababu hakuzuia lile aliloambiwa na Mungu, na tena alitii. Amen. Lakini sio hilo tu. Tunaona pia jinsi ambavyo Suleiman yeye naye alikuwa ni tajiri sana. Alikuwa ni tajiri sana, na ni Mungu alimfanya kuwa tajiri. Alipataje kibali Suleiman? Maandiko yanaeleza jinsi ambavyo Suleiman alitoa sadaka ya maelfu ya wanyama, sadaka ya kuteketezwa. Siku ile ile ambayo Suleiman alitoa sadaka hiyo ya ajabu sana ambayo inaelezwa katika Biblia, siku hiyo hiyo usiku, siku hiyo hiyo Mungu akamjia Suleiman kwenye ndoto, akamwambia Suleiman, omba lolote lile utakalo. Omba. Mungu amemjia namna hiyo, amemshukia Suleiman kwa sababu haijawahi kutokea mwanadamu akatoa kama alivyokuwa ametoa Suleiman nyakati zake. Mungu akaja akamwambia Suleiman, sikiliza, yani kwa kibali changu omba lolote. Suleiman akaomba, akamwambia Mungu, mimi naomba tu hekima, nijue tu jinsi ya kuingia na kutoka. Akamwambia wewe umetoa mali, unaomba hekima? Upandacho ndicho utakachovuna. Amen. Umetoa mali, ng'ombe ni mali. Amen. Hata leo ukiwa na ng'ombe nyingi si mali hiyo? Umetoa mali namna hii kama sadaka, alafu unaomba hekima. Sasa sikiliza, hekima nitakupa na mali na utajiri nitakupa. Amen. Unajua Mungu tunamchokoza, ndugu zangu. Mungu tunamchokoza. Yaani unaweza kumwambia Mungu kwamba Mungu, angalia mimi ninafanya jambo hili, ninahitaji kibali. Ninahitaji kibali chako Bwana. Mimi ninafanya jambo hili ambalo sijawahi kufanya, lakini ninachohitaji hapa Bwana, mimi ninahitaji kibali. Mungu atakupa kibali. Mungu atakupa kibali. Kama alitoa kibali kwa Suleiman ambaye wala hakuomba, ila tu kwa kupenda, kwa moyo wa hiari, moyo wa kupenda, akatoa sadaka. Ukitoa sadaka Mungu hanyamazi kimya. Unajua Biblia inasema kwamba sadaka inanena. Sadaka inafanya nini? Sadaka huwa inanena mbele za Mungu. Kwa hiyo Mungu atafanya tu. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya kwanza mstari wa 12. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya kwanza na mstari wa 12. Hapo Suleiman alikuwa ameomba hekima. Sasa basi hekima na maarifa umepewa, nami nitakupa mali na utajiri na utukufu kupita ulivyokuwa navyo wafalme wote waliokuwa kabla yako.
wala baada yako hapata kuwa na mtu atakayekuwa navyo. Hiyo ni baada ya Sulemani. Baada ya Sulemani kutoa sadaka ambayo iliugusa moyo wa Mungu, na Mungu akamjia Sulemani kwa namna hiyo kwamba aweze kumfanikisha. Angalia tena maandiko, Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari ule wa 4 mpaka mstari ule wa 5. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 4 mpaka wa 5. Basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Sulemani akatoa sadaka 1000 za kuteketezwa, au walikuwa ni wanyama. Hebu waza, ng'ombe 1000. Yaani wanachinjwa alafu wanateketezwa tu. Chinja 100, 200, 300. Ilikuwa ni siku moja. Akatoa sadaka ngapi? Akatoa sadaka ngapi? Sadaka 1000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile. Na huko Gibeon Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Hey. Omba utakalo nikupe. Ndipo hapo alipoomba hekima, Mungu akamwambia wacha kabisa. Umeomba hekima, sawa, utapata, lakini na mali na utajiri ambao hakuna mfalme mwingine yeyote yule ambaye kuwa nao. Kumbukumbu la Torati, mali na utajiri inatoka kwa Bwana. Ukiwa na kibali katika eneo hilo, wala upate shida. Yeye Mungu mwenyewe atakupa jambo la kufanya litakalo kuwa sababu ya wewe kutajirika. Kutajirika. Mwanzo, kitabu kile cha Mwanzo, Kumbukumbu sura ya 8, samani. Kumbukumbu sura ya 8 mstari wa 17 mpaka 18. Kumbukumbu 8 17 mpaka 18. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Kwa hiyo Mungu ndiye anayetupatia utajiri. Lakini sio hilo tu. Ukiwa na kibali, ukiwa na kibali unakuwa ni mtu wa kukubalika, na kila unalolifanya linakubalika. Hicho ni kibali cha Bwana. Unakubalika wewe mwenyewe, alafu unayoyafanya yanakubalika. Biashara yako itakubalika. Utashangaa unafanya, unauza kabla wengine hawajamaliza, wewe ulishamaliza. Lolote lile ambalo unalianzisha linakubalika. Ukisimama mbele za watu, ukizungumza, unakubalika. Huyo mtu ana Mungu na ana kibali cha Mungu. Amen. Ndio. Kwa hiyo kukubalika sio swala la kampeni, kuwapa watu vitu sio nini. Tafuta kibali cha Bwana. Tafuta kibali cha Bwana. Watu wengine leo wakitaka uongozi wanakwenda wanaanza kutoa rushwa, wanaanza kufanya hivi, wanafanya njia ambazo si njia za Mungu. Mimi nakwambia ukipata kibali cha Bwana kama alivyopata kibali Yusufu, una uwezo wa kushika nafasi yote ya uongozi kwa kibali cha Bwana. Amen. Amen. Ndiyo, kwa sababu ni Mungu anayekuweka hapo, kama jinsi ambavyo Yusufu aliwekwa na Mungu. Mwanzo 39 mstari wa 3 mpaka wa 5. Kitabu cha Mwanzo sura ile 39 mstari ule wa 3 mpaka mstari ule wa 5.
Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia. Naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akaiweka mikononi mwake. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Baraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Sasa hapa mwenye kibali ni Yusufu, lakini pale anapofanya kazi yule mtu anabarikiwa, shamba lake linabarikiwa, nyumba yake inabarikiwa kwa sababu ya Yusufu ambaye ana kibali cha Mungu. Amen. Ndio maana ukiwa na kibali cha Mungu ni vizuri ukawa na shughuli yako mwenyewe. Watu wa Mungu, tuwe na shughuli zetu wenyewe. Unaweza ukamfaidisha mtu mwingine kama jinsi ambavyo Yusufu alimfaidisha Potifa, kwa sababu sasa alikuwa ni mtumwa wa Potifa, alikuwa anafanya kazi kwa Potifa. Matokeo yake aliyebarikiwa ni nani? Aliyebarikiwa ni nani? Ni Potifa. Lakini aliyekuwa na Mungu alikuwa ni Yusufu. Kwa hiyo watu wa Mungu, ni vizuri sana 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 sisi wenyewe tukawa na shughuli zetu tukazifanya kwa mikono yetu wenyewe, ili Mungu akitupa kibali na kutubariki, tubarikiwe sisi na sio waajiri wetu. Amen. Wengine hapa mmekuwa mkiwanufaisha sana hapa waajiri wenu. Oh, yani mimi nimeshauza lile duka, nikauza lile, akafungua na duka lingine, akanipeleka huko, akafungua na duka lingine, wewe umebaki pale pale. Yaani pikipiki ile akanunua na nyingine, baada ya pale akanunua nyingine, wewe umebaki pale pale. Anayenufaika ni nani? Tajiri. Amen. Lakini kumbe kama zingekuwa za kwako, hiyo nyingine ambayo ingenunuliwa ni ya kwako, hiyo ambayo ingeongezeka ni ya kwako, hao ng'ombe ambao ungeongezeka ni wa kwako, hao kuku ambao ungeongezeka ni wa kwako, kwa sababu wewe ndio mwenye kibali. Kibali chako kikusaidie na kukunufaisha wewe mwenyewe katika jina la Yesu. Amen. Ndio, wengine mmewanufaisha watu wengi sana huko, hata ukitaka kutoka na kung'ang'ania, usitoke, kwani si nitakuongeza mshahara, nikuongeze ngapi? Baki tu hapa hapa, kwani unaenda wapi? Usitoke, nikuongeze ngapi? Ameshajua wewe una kibali. Kibali hicho kitumie mwenyewe. Hicho kibali ni cha kwako katika jina la Yesu. Lakini sio hilo tu. Kibali cha Mungu kinaongeza siku za mtu za kuishi katika hali ya afya njema. Mungu anatuongezea siku za kuishi katika hali ya kuwa na afya njema. Maana yake nini? Utakuwa na miaka mingi, utakuwa mzee, bado macho yako yana nguvu ya kuona, bado kwa miguu yako unaweza ukatembea, bado unaweza ukafanya kazi ndogo ndogo pamoja na udhaifu ulio nao, lakini ukafanya kazi ndogo ndogo namna hiyo. Uzee wako hautakuwa wa majuto. Amen. Amen. Ndio. Angalia Kumbukumbu ya Torati sura 34, Kumbukumbu 34 mstari wa 7. Kumbukumbu 34 mstari wa 7. Musa alikuwa mtu wa miaka 120 alipokufa. Jicho lake halikupofuka wala nguvu za mwili wake hazikupunguka. Hicho ni kibali cha Mungu. Hicho ni kibali cha Mungu. Tutazeeka kweli, lakini uzee wetu utakuwa umeambatana na kibali cha Mungu. Tutakuwa na afya tele katika jina la Yesu. 7. Kibali kinaambatana na kusudi la Mungu. Mungu hawezi kukupa tu kibali ili tu upate unazunguka zunguka huko, unawakosha watu na kuwatambia watu wengine wakuone kwamba wewe ni mtu wa Mungu. Hapana. Tunapopata kibali kama hicho, Mungu ana makusudi yake. Amen.
Ndio maana kibali chochote kile, hata kama ni serikalini, unapoomba kibali wanaangalia unaomba hicho kibali unataka kufanya nini ili iweje. Kionekana kile kibali kina maana, unapewa. Vivyo hivyo Mungu anapotoa kibali, kibali hicho kina makusudi. Mwangalie Yusufu aliyekuwa amepewa kibali. Kulikuwa na kusudi la Mungu. Amen. Kulikuwa na kusudi la Mungu kwa Yusufu. Baadaye ilipotokea ile njaa, wakaja ndugu zake pale na wazazi wake, akawa nao pale, wakapona na ile njaa kali iliyokuwa imetokea mwaka ule, wakati Yusufu akiwa waziri mkuu, wakala na kusaza wakiwa Misri, ndugu yao akiwa ni waziri mkuu. Angalia kibali cha Esther. Kibali cha Esther kumbe kilikuwa na kusudi la kuwaokoa ndugu zake Wayahudi ambao kama asingelikuwako Esther kule ikulu kama malkia, Wayahudi wangekufa. Lakini Esther alikuwa malkia. Baada ya maombi akaenda kuonana na mfalme. Mfalme akasikiliza, akafuta ile amri ya Wayahudi kuuawa. Kibali kina makusudi yake. Kibali wakati mwingine kinakusudia wewe utumike, umtumikie Mungu. Hizo mali unazotaka kupata, huo utajiri ambao unaomba Bwana nipe kibali niwe tajiri, nipe kibali niwe na mali, unataka kuzipeleka wapi? Za nini? Wengine mnaomba mali ili tu mzitumie kwa anasa, na maandiko yanasemaje? Hampati kwa sababu umeomba vibaya, ili mvitumie kwa anasa, huwezi kupata. Lakini ikiwa unataka uwe na mali, uwe tajiri, alafu kwa mali yako umtumikie Mungu, kwa mali yako umtumikie Mungu, Mungu ana sababu ya kukutajirisha wewe, sababu anajua kupitia wewe kazi yake itafanyika katika jina la Yesu. Lakini leo unaomba Mungu akutajirishe unitumikie, wakati kutoa tu sadaka ya kawaida huwezi. Huwezi. Unashindwa kuwa mwaminifu hata katika shilingi 10,000 ambayo Mungu anakupa. Katika shilingi 10,000 unashindwa, unakosa uaminifu wa kutoa fungu la 10, unakosa uaminifu wa kutoa sadaka, alafu unamwambia Mungu nipe mali, nahitaji kibali, nipewe mali. Yeye anasema hivi, aliye mwaminifu katika lililo dogo atakuwa mwaminifu pia katika mambo makubwa. Asiyekuwa mwaminifu katika mambo madogo hawezi kuwa mwaminifu kwenye mambo makubwa. Kwa hiyo kuna haja ya kubadilisha tabia ikiwa unataka kupata kibali mbele za Bwana. Tabia lazima ibadilike. Mwenendo lazima ubadilike. Mungu anatoa kibali kwa sababu ambazo anaziona za kufaa hata kwa ajili ya ufalme wake katika jina la Yesu. Amen. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari ule wa 12. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari ule wa 12. Tunataka mafanikio ili tutumie kwa anasa. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 12. Nami namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu aliyenitia nguvu, kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu akaniweka katika utumishi wake. Huyo ni Paulo mtume. Alimuona kuwa mwaminifu akamweka kwenye utumishi wake. Tukikosa uaminifu, Mungu hawezi kutuweka kwenye utumishi wake. Na utumishi wake si lazima uwe mchungaji au uwe si nani. Kumtumikia Mungu unaweza kumtumikia hata kwa mali. Mungu akakuweka kwenye utumishi wake ukawa na mali nyingi sana ili umtumikie Bwana kwa mali. Utumishi wake. Na wako watu wa namna hiyo ambao wana utumishi wa Mungu kwa njia ya mali, na wanajua mali walizo nazo ni za Mungu, sio za kwao. 8 na mwisho, kibali huwa kinakuwa juu ya mtu na uweza wa Mungu ukaambatana naye. Tunapoona kuna watu ambao Mungu anawatumia kufanya miujiza, maajabu na ishara, ni kibali cha Mungu kwa kusudi la Mungu. Amen. Watu kama kina Paulo ambao walifanya ishara, miujiza kupita kawaida, ilikuwa ni kibali cha Mungu. Haikuwa kwa ajili yake Paulo kama Paulo kwamba yeye alikuwa na kitu fulani cha ziada, la hasha. Matendo ya Mitume sura 19 mstari wa 11 mpaka 12. Matendo 19 mstari wa 11 mpaka 12. Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida, hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka. Miujiza kupita kawaida kwa Paulo. Anaombea tu vitambaa, wanapelekewa wagonjwa ambao wako mbali vile vitambaa, vikiwafikia vile vitambaa magonjwa yao yanapona, pepo wanatoka. Kile ilikuwa ni kibali cha Mungu. Sasa leo tunaona watu hawana kibali, ndio wana wanalazimisha lazimisha, oh, mara sijui maji, mafuta, chukua sabuni hii kaoge, si fagio hii kafagie kule nyumbani, sijui nini. Wewe huna kibali. Mtu mwenye kibali hahitaji hayo yote. Mtu mwenye kibali hahitaji maji. Mtu mwenye kibali hahitaji mafuta. Akitamka neno tu, neno lake analotamka, hilo neno lina kibali, mambo yanatokea katika jina la Yesu. Amen. Tutafute kibali. Tutafute kibali. Watu baada ya kutafuta kibali wanatafuta uganga, wanatafuta uchawi, wanatumia nguvu za giza ili miujiza itokee. La hasha. Wale ambao wana kibali Mungu anawatumia kwa ajili ya utumishi wake. Watumishi, tutafute kibali cha Bwana. Tutafute kibali cha Bwana. Ilikuwa hivyo nyakati hizo za kanisa la kwanza, na hata wakati huu bado tunahitajika kutumia kibali. Wakati huo Petro, Biblia inasema kwamba Petro, wagonjwa walikuwa wanachukuliwa, wanawekwa kwenye njia ambayo Petro alikuwa anapita, na walikuwa wanaangalia kwamba Petro atapita hapa wakati anaenda kanisani, jua liko upande gani, kivuli kipo wapi. Wagonjwa wale wanachukuliwa, wanapangwa upande ule ambapo kivuli cha Petro kitapita. Kwa hiyo Petro akipita, yeye haombei watu, yuko bize sana, anapita namna hii. Watu wanaguswa na kivuli cha Petro, wanapona. Kivuli hicho ni kibali, hicho ni kibali. Ikiwa Petro alipewa kibali cha namna hiyo, sasa leo watu wanahangaika na yeye kivuli chake kiponye watu, matokeo yake wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Tafuta kibali kwa Bwana. Tutafute kibali kwa Bwana. Matendo ya Mitume sura ile ya 5 mstari wa 15 mpaka 16. Matendo ya Mitume sura ile ya 5 mstari ule wa 15 mpaka mstari ule wa 16. Hata ikawa katika njia kuu hutoa nje wagonjwa na kuwaweka juu ya majamvi na magodoro, ili Petro akija, ngawa kivuli chake kiwaangukie mojawapo wao. Nayo makutano ya watu wa miji iliyoko kando kando ya Yerusalemu wakakutanika, wakileta wagonjwa nao walioudhiwa na pepo wachafu, nao wote wakaponywa. Kwa hiyo wakawa wanaponywa na kivuli cha Petro. Haleluya! Kulikuwa na kibali cha Bwana. Watu wa Mungu, tutafute kibali. Kibali kinatafutwa. Amen. Tunaweza tukatafuta kibali, na msingi wa kupata kibali cha Bwana ni kumcha Mungu. Hatuwezi kupata kibali kama hatumchi Bwana. Lazima tuwe ni watu ambao tunamcha Bwana. Matendo ya Mitume 10:35. Matendo ya Mitume sura la 10 mstari ule wa 35. Bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Unakubaliwa, kibali. Mungu anatukubali. Atukubali. Kwa hiyo watu wa zamani walikuwa ni wacha Mungu, walikuwa na hofu ya Mungu, walikuwa ni watu waliokuwa wanyenyekevu sana sana, walikuwa ni nyenyekevu mbele Mungu na walikuwa na mtii Mungu, eh?
Utakumbuka Petro wakati ule alikuwa amekatazwa wasihubiri Injili. Wasihubiri Injili, wakakatazwa na serikali wakati ule kwamba ni marufuku kuhubiri habari za Yesu. Petro alisimama akasema, amueni wenyewe, tumtii Mungu au tuwatii ninyi wanadamu? Amueni wenyewe. Walikuwa tayari kutii kwa gharama yoyote. Ndio maana watu hao walipata kibali mbele za Mungu, hata vivuli vyao vikawa vinaponya watu katika jina la Yesu. Walikuwa ni watu ambao walikuwa wanalitetemekea neno la Mungu. Neno la Mungu kama linazungumza wao juu ya uovu fulani au kukemewa au kuonywa, watu hao walikuwa wanalia mbele za Bwana na kunyenyekea hivyo kwamba Mungu awarehemu. Walikuwa ni watu namna hiyo, wenye roho zilizopondeka. Walikuwa ni watu waaminifu sana sana, waaminifu katika mambo makubwa. Mungu akawa na waamini katika mambo makubwa. Walikuwa ni waaminifu katika mambo madogo, wakaaminiwa katika mambo makubwa. Watu waliopenda na kufurahia kumtumikia Mungu. Leo ni tofauti sana. Leo watu wanamtumikia Mungu kwa kuhoji kwamba atapata nini? Atapata nini? Hii ni tofauti na ilivyokuwa zamani. Watu walikuwa wanamtumikia Mungu kwa furaha na wakapata kibali. Utumishi unatoa kibali. Watu ambao waliepukana na uovu wa kila namna, kina Ayubu walikuwa wanaepukana na dhambi. Utakumbuka huyu Yusufu ambaye tunaona hapa jinsi ambavyo alipata sana kibali na upendeleo, Mungu akamuinua sana katika mambo mengi. Yusufu huyu ndiye huyu ambaye alimkimbia mke wa Potifa alipotaka lale naye, akakimbia. Hivyo ndivyo alivyojipatia kibali mbele za Bwana. Amen. Ndio. Walikuwa ni waombaji. Watu walikuwa wanaomba. Walikuwa wanaomba sana. Walikuwa wanafunga na kuomba kama Esther. Walipokabiliana na tatizo wakajua tatizo hili kwa kibali cha Mungu hili tatizo linaondoka. Hawakuwa tu wanatafuta msaada kwa wakuu, lakini walikuwa kwanza wanazungumza na Mungu, wanafunga na kuomba siku tatu. Baada ya pale unapata kibali. Ukiwa na kibali, ukimwendea mwanadamu yoyote yule atakusikiliza na atakukubali. Narudia tena. Ukiwa na kibali cha Mungu, mtu yeyote utakaye kwenda kuonana naye, awe ni rais, awe ni waziri, awe ni mkuu wa mkoa, awe ni cheo chochote kile, kwa sababu una kibali cha Mungu, ukimwendea yule mtu atakusikiliza na atakubali lile ambalo unamwendea, kwa sababu una kibali cha Mungu tayari. Lakini tunapoendea watu hawa kwa nafsi zetu wenyewe, matokeo yake tunarudi tukiwa mikono mitupu. Watu hao walikuwa ni watoaji, akina Ibrahimu. Utoaji ukawa unawapa kibali mbele za Mungu. Lakini sio hilo tu, maisha yao waliishi ili wayatende mapenzi ya Mungu. Leo watu wengi, hata watu wa Mungu, kuishi kwetu tunaangalia sana maslahi yetu na mapenzi yetu wanadamu. Namna hiyo ni vigumu kupata kibali. Ni vigumu kupata kibali. Mithali sura 8 mstari 34 mpaka 36. Mithali 8 34 mpaka 36. Anaheri mtu yule anisikilizaye. Neno la Mungu hilo. Anaheri mtu yule anisikilizaye, akisubiri siku zote malangoni pangu, akingoja penye vizingiti vya milango yangu. Maana yeye anionaye mimi aona uzima, naye atapata kibali kwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Kibali cha Bwana kina watu wanaomsikiliza. Watu wanaomsikiliza Mungu. Watu ambao wanasubira, hawana haraka. Wanasubiri, wanajua kwamba wakati wa Bwana unakuja, kibali kitakuja tu. Ni swala la muda. Lakini maadamu ninaomba, Maadamu ninamtumikia Mungu, maadamu ninamtolea Mungu, maadamu ninayafanya yaliyo mapenzi ya Mungu, ninajua ni swala la muda, kibali changu kinakuja. Kibali chako kinakuja. Kibali chako kinakuja. Wewe uwe mtu wa kumsikiliza Mungu siku zote, usubiri malangoni pake, usikate tamaa. Maana anasema yeye anionaye mimi aona uzima, naye atapata kibali kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umejifunza nini? Mahali pale ulipo, simama juu. Simama.